Ni asante mfalme mfalme katala sobetekani sialamande rabade sibetakayalo sibetia maenda.
Great God, we say thank you. We say thank you, Lord. We appreciate thy presence, oh dear Father. In the wonderful name of Jesus Christ.
Asante mfalme wa amani, asante Bwana Yesu Kristo kwa lisaini la neema Bwana, asante kwa neema yako Baba, asante kwa neema yako Bwana inakalia kila mmoja wetu mchana wa leo Baba yangu, neema yako Bwana, neema Yesu, neema itendao mambo makubwa Baba yangu wa mbinguni.
Oh, Rakatarabarababa. Rakarabarababu. Rekatakatarabarababu. Rekashakatakatarababu. Rekashakatakarababu. Rekapapapapakarababu. Rekashakatakarabarabara.
Neema hii Bwana inakalia kila mmoja wetu Baba mchana wa leo.
Wewe ndio tunakuabudu Bwana, wewe ndio sehemu yetu Bwana, wewe ndio baraka yetu Bwana, wewe ndio ushindi wetu Bwana.
Neema yako Mfalme, neema yako Baba yangu, neema ileta ukombozi Bwana ikakukalia mchana wa leo Yesu.
Unakuiba Bwana, tunakutukuza Bwana mchana wa leo Bwana. Haleluya.
Rabatakatetere kula masendere makanda.
Uhimidiwe Bwana, chukua nafasi yako Bwana, mahali hapa Bwana, ibada yote ni yako Bwana.
Tenda nasi kama vile upendavyo Baba yangu, tenda nasi kama vile upendavyo Baba yangu.
Oh, rakashakarabarababu, rekatakarabarababu, rekatakarababu, rekatakarabarababu, rekapakatakarababu, rekashakatakatakarababu, rekashakatakarabarabarabu, rekapapapakatarababu, rekatakatakarabarabarabu, rekapapapapakatarabarabarabu.
Tumekuja hapa kukutana na wewe Bwana, tumekuja hapa kukutana na wewe Mungu wa Israeli. Rabatakalesevetokalibasandarabasuta. And we appreciate your Holy Spirit in this afternoon, Jehovah. We appreciate you, Holy Spirit of God. Do with us as you will this afternoon. Ikalaba. Glorify thy Son in our lives this afternoon. Ilakuta. Ribatuka. Zibetokaliala Saimara
Shakatakarababu, makashakatarabarababu.
Bless your name, Jesus. Bless your name, my God.
Blessed Master, we thank you, Lord.
Bless your name, Master.
Oh, shakatarabarababu.
Oh, thank you, my God. Thank you, my Savior.
You are worthy, Lord. You are worthy, Most High God.
Thank you, Master. Popote ulienda Yesu ulitenda mema Bwana wangu.
Urakashakatakarabarabarabu.
Na mchana wa leo Bwana tunahisi uwepo wako mahali hapa Bwana wangu Yesu.
Rekatakarababu. Rekatakatarabarababu.
Oh, oh, oh.
Rekababakashakitarabarabarababu.
Ah.
Rekashakatarabarabarabarabu.
Baba, tenda vile upendavyo Bwana wangu.
Rekatarabarabarabarabu.
Keti miguuni mwako Baba yangu wa mbinguni.
Rekatakarabarababu. Rekisiribarabarabarabu.
Anoint me afresh this afternoon, my God.
Thank you, Father. Awesome is the Lord.
So speak your word, everlasting King.
Mighty is thy name, O dear Father. In the name of Jesus.
Let your word bring transformation in our lives and in our minds, my Father.
Oh, shikiribarababu.
Thank you, King of all glory.
Rekatarabarabarabarabu.
Bless you and we give you all the glory. Bind every power of the enemy in Jesus' name. Every spirit of the devil that tries to raise itself against the word of God. We bind you and we paralyze your works. In Jesus' name, Son of the living God. Bind every power in the mighty name of Jesus Christ. Command you to stand on our feet this afternoon in Jesus' name.
Yes.
You have no power in our minds in Jesus' name.
Yes, sir.
Pray for full concentration. Kata riba sata rabosata. Kanda ya soti ya baesa. In Jesus' name, my God. I plead the blood of the Lord Jesus Christ upon every one of us. Plead the blood of Jesus Christ upon this altar. Oh, my God. Speak to us. Speak to us, Lord. We speak to us, my God. Open our spiritual eyes. Open our spiritual ears to hear what your spirit is telling us this afternoon. Thank you, my Father.
Thank you, Lord. Thank you, Father.
Bless you and we give you glory.
Blessed be thy name, O Lord.
And in Jesus' name we pray and we believe. Pigia Yesu shangwe na nderemo na vifijo. Yeah.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There's power in shouting. Amen.
Amen.
Kuta za Jeriko zilianguka kwa sababu ya kelele. Kuna kelele hiyo inaimbwaje, Jesse?
Hizi ni kelele za ushindi. Mmepigana vita gani? Mbona sisi?
Kelele za ushindi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Mmepigana vita gani?
Amepigana Bwana, sio sisi.
Hizi ni kelele za nini?
Hizi ni kelele za ushindi.
Sio sisi.
Yes.
Sio sisi.
Amen.
Sio sisi.
Amen.
Amepigana Bwana, sio sisi.
Amen.
Na hizi kelele ni kelele za ushindi.
Amen.
Piga kelele na sauti yako yote.
Yes, Jesus.
My God, my God.
Oh, yes, Lord.
Hizi ni kelele za ushindi.
Hallelujah.
Na mchana wa leo kuna mtu tayari ashapokea ushindi.
Amen.
Tayari kuna mtu amepokea ushindi. Mwamini tu mama.
Oh, yes,
Kuna mtu tayari amepokea ushindi.
Amen.
Hizi kelele zako zimeenda mpaka mbele ya kiti cha enzi cha Mungu aliye hai.
Amen. Ooh, shakatarabarabarabu.
Haja, atakuwa, thank you so much. Take your seat. Thank you so much. I appreciate this great man. Amen. Glory to God. And God is able
To make all grace
to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
Amen.
That is our word.
Hallelujah.
To have an abundance for every good work.
Amen.
My God, this being a year of the word, that is our word, and it will manifest in every one of us.
Oh, yes. Hallelujah.
My God, the word which has been spoken concerning these 3 months, we hold on that word, and it is going to manifest into every one of us. Amen.
Amen.
Before I start preaching, I want to appreciate our spiritual authority, my God, my dad and my mom. Amen. Let us appreciate our parents. Amen. Amen. We thank God for their lives, my Father. Oh, and we also appreciate the man of God of this house, Pastor Elijah, Pastor Patrick, Pastor Jesse, and the leaders of this church, the deacons, my God.
Amen. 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 Amen.
We appreciate them in absentia. Amen. Because they are doing great work in this church.
Amen.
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 Na yule aonaye kwa siri atawajibu kwa wazi.
Yes. Amen.
Yule aonaye kwa siri atawajibu kwa wazi. Keep doing it. Amen.
Amen.
My message this afternoon, glory to God.
Amen.
Oh, my Father. Unaweza keti. Keti, keti. Kalia shetani kichwa yake. Bwana asifiwe. My message this afternoon is about the love of God. Amen.
Amen. Amen.
It's about the love of God. Kalabasuta yalabasiawaita. And before I'm tempted to sing my song. Amen. Yeah, Jesus. I love you so much. No one else can touch my heart as you do, Jesus. Thank you. Romans 8, starting from verse 35. Karabasita yalabakaya rusiaita. Jesse, you can read for us, Pastor Jesse, from 35 to the end. Maanake mimi nikianza kusoma nitawacha katikati. Bwana asifiwe. I will be carried away. Amen. So tusome. Aya, soma Pastor Jesse.
Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or danger, or sword? As it is written, for your sake we are being killed all the day long. We are regarded as sheep to be slaughtered. No, in all these things, we are more than conquerors through him who loved us.
Not that one.
For I am sure that neither death, nor life, nor angels, nor rulers, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation can be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord.
That is your portion. That is your portion. Everything which has been mentioned there, those are the things which disturb people here on the earth. Huh? Those are the things which disturb people here on the earth. Tribulations, sicknesses, demon powers.
Those are the things which disturb people here on the earth. But verse 37, sitaki hata kuongea hizo mavitu hapo ambazo husumbua binadamu katika haya maisha, hata wale sisi tumeokoka. Ndio Bwana akaleta hiyo wimbo. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele za ushindi, kwa sababu sio wewe unajipigania, ni Bwana anakupigania.
Ndio.
My God.
Amen.
Ni Bwana anakupigania. Na mchana wa leo nataka nikukumbushe, kama ulikuwa umesahau, nimekuja kukukumbusha wewe ni mpendwa wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Wewe ni mpendwa. Haleluya.
Amen.
Aha.
Hallelujah.
Wewe ni mpendwa wa Kristo. You are highly favored.
Amen.
Chosen generation, peculiar person.
Oh yes.
Aye. Peculiar person. You are not like the other Kenyans, my dear sister.
Yes.
Wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Unaitwa mtoto wa Mungu.
Amen.
Mtoto haya, hakuna wanyanya. Mtoto wa Mungu. All of us here, we are babies of Jesus.
Yes.
Katarimakanda.
Ruka
Babies of Jesus. All of us here.
Amen. Amen.
My God, my God. Babies of Jesus.
Yes.
Na kama vile sisi tunajua kupenda watoto wetu na kuwafanyia kila kitu yote wanatuambia.
Yes.
Haleluya. Hivyo hivyo ndio Mungu wa mbinguni, my God.
Amen.
Maanake anayekungusa, maandiko yanasema ni kama anagusa mboni la jicho la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hata shetani mwenyewe hawezi kukungusa. Hawezi kukungusa. Kwa sababu pale msalabani 2000 years ago he was defeated. Hallelujah.
Amen.
He was defeated by my master.
Yes.
He was defeated by my Lord Jesus Christ of Nazareth. And that's the reason why in verse 37 there, you have been told you are more than a conqueror. Wewe, usiamini hiyo neno basi. You are more than a conqueror.
Na conqueror in Christ Jesus.
You are more than a conqueror. It does not matter kile kinaendelea katika maisha yako saa hii. Nimekuja kukwambia wewe ni zaidi ya mshindi.
Amen.
Yaani ushindi wewe ni zaidi ya mshindi. Ai, wewe ni zaidi ya mshindi. Kwa hivyo hiyo kitu ambacho kinakusumbua sumbua akili yako kiweke nyuma, kwa sababu wewe ni zaidi ya mshindi.
Amen. Yes.
Wewe ni zaidi ya hiyo kitu. Yaani wewe you are more than a conqueror because you are not conquering yourself. Hallelujah.
Amen.
Jesus conquered for you.
Oh yes.
Alideal na hizo ma principalities. Amen.
Amen.
Alideal na hizo ma principalities.
Amen.
Alideal na hizo malaana za kwenu. Amen. Kazi yako ni kumuinua Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Ni kumuinua katika maombi, kumuinua. High above all powers, high above all principalities, high above all rulers na mashetani yote ya Mombasa, high above.
Oh yes. Oh yes. Makatoria.
Lako sabataka. Na wewe ukae. You know the Bible says this. We are seated together with our Lord Jesus Christ. High above in the heavenly realms. My God, high above. High above. We are here, but we are seated high above. High above in the heavenly realms.
Yes. Oh yes.
And I want you to open your eyes this morning, my God. I want you to open your eyes this morning and see yourself seated, seated high above every challenge.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Seated high above, my God.
Hallelujah.
Seated high above every demon, every changamoto, every sauti inasema sema hapo.
Yes.
My God, my God, my God, my God.
Hallelujah. Shakakakatarabarabobotiki.
Acha nikwambie sasa ndio ukubali kabisa. Yes, Pastor Jesse. Numbers 23 verse 19. Kalibu suta kaya masika.
Numbers 23.
23 verse 19. Hebu tusome usikie hapo.
Nasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza.
Hebu rudia tena.
Mungu si mtu aseme uongo.
Mungu si nani?
Si mtu.
Mungu si nani?
Si mtu.
Si mtu asema uongo. Kile amekwambia, my sister, ni yes and amen.
Amen.
Kile amekwambia ni ndio na amina.
Amen.
Kwa sababu yeye si binadamu akasema uongo. Umesikia?
Yes.
Yeye si binadamu akasema uongo. Yeye si binadamu, he's not a man that he can lie. Nor is he a son of man that he can repent. Hebu rudia tena Kiswahili.
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ajute. Umesikia? Si binadamu Aseme uongo.
Aseme uongo.
Na si mwana wa binadamu ili ati ajute. Asema I was akisema he is able to make all grace abound towards me. It is yes and amen. Well, it is yes and amen.
Amen.
Akisema hivyo ni yes and amen. He is able to make all grace abound towards me.
Yes.
That I always have no sufficiency in all things. That is yes and amen. Maanake yeye si binadamu akasema uongo, yeye si binadamu. Na mchana wa leo sisi sote tunatoka katika kasumba ya kujiangalia vile hali siko katika maisha yetu, na tujue yule ambaye ametuita, yule ambaye ametuokoa, anatuwazia mema, ananiwazia mema. Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Haya ananiwazia mema, Simba wa Yuda ananiwazia mema, Simba wa Yuda. Even when things are not doing well, eh? Ananiwazia mema. Hallelujah.
Amen.
Even when I don't see it, ananiwazia mema.
Ndio.
Even when I don't feel it, ananiwazia mema.
Amen.
Hata mwili inaweza kusema vitu vingine, lakini ananiwazia mema.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Mwili inaweza kusema ati ninaumwa. Yeye pale msalabani alisema, "By stripes I was healed." Amen.
Amen.
I was healed. Hallelujah.
Amen.
Na anatazama hilo neno lake kulitimiza katika maisha yangu.
Amen.
If only I hold on it and I believe it.
Yes, oh Jesus. Hallelujah.
Kalisabatika.
Ukashakatarabu.
Si alisema Kiswahili, Kizungu is powerful. Hebu soma Kizungu.
God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent.
Yes.
Has he said, and shall he not do it?
Sikiliza. Hiyo ni swali unaulizwa. Has he said and will he not do it? Anakuuliza wewe wajua, ananiuliza mimi. Has he said and will he not do it? Anakuuliza swali mkubaliane. Maana kama maandiko yanasema kama let us reason together. And this afternoon we are reasoning with God. Maana kila mtu hapa ana machangamoto zake. Sasa hapa Mungu anasema, has he not said it? Will he not do it? Ai, sema hapo kwingine.
Or has he spoken, and shall he not make it good?
Ai, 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 ai. Has he spoken? Will he not make it good? Anakuuliza wewe na ananiuliza mimi. Ile vitu vyote ameniambia. My God, he has spoken that I'm a millionaire and I'm a very, very happy millionaire. Sasa he has spoken. Maandiko inaniuliza, will he not do it? Na he is my father. Wewe ukimwambia mtoto wako si unafanya? Wewe ukimwambia mtoto wako si unafanya? Ukimpromise unafanya?
Ndio.
Ukisema mimi nitakutolea school fees ya university, unaitoa?
Ndio.
Ukisema mimi nitakununulia ile viatu imekuja, unanunua? Na sasa hapa anasema, will you not make it good? And you know God cannot compare. Hawezi kufananisha na sisi binadamu.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
He does more exceedingly than you can ever dream.
Yes. Amen.
God is able to do more exceedingly than we can ever dream.
Oh, yes, Jesus.
Sikiliza. Yani, he is able to do more exceedingly hata kuliko ile wewe mwenyewe unafikiria. Wewe sikiliza. Yeye ako na uwezo ya kufanya zaidi ya ile wewe unafikiria. Ndio maana sometimes hata wewe mama, wewe baba, unaenda town unaona kitu mzuri ya mtoto akuitisha na unanunua unamletea.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unampenda, ni mtoto wako. Zaidi Mungu wetu. Kwa hivyo tarajia miracles these 3 months. Hallelujah.
Amen.
Tarajia miracles these 3 months.
Amen.
Have an heart of expectation for miracles. Hallelujah.
Amen.
Because he is more than able to do more exceedingly than he can ever dream. Amen.
Hallelujah.
Mungu God can give me a ghorofa.
Hallelujah.
Yes.
Sasa amesema tutaishi kwa manyumba hatukujenga. Tutakunywa maji kwa visima hatukuchimba. Si ninakaa nikingojea mimi?
Amen.
Nakaa nikingojea maisha yangu Mombasa.
Amen.
See, he said it.
Yes.
Yes, he said it. Will he not do it?
You do.
He said it, my God, he said it.
Yes.
Will drink water in wells we did not chimba. Sasa mimi nangojea. Nangojea Pastor Patrick.
Amen.
Ala kusabatia basika.
Hallelujah.
Kuna kitu tunangojea, namngojea Bwana.
Oh, yes.
Namngojea Bwana, namngojea Bwana, namngojea Bwana.
Ya Bwana, ya Bwana, Bwana yote.
Maana anaweza yote. Haleluya.
Amen.
Namngojea, tunakaa tukimngojea. Tunakaa tukimngojea atu surprise in our lives. Amen.
Amen.
Atu surprise in our lives. Why? Because he loves us so much. Amen.
Amen.
He loves us so much.
Yes.
Rakusapata ya basia baketi libusuka.
Kashakatara barabu.
Elton, wacha niimbe wimbo yako.
Rikababakashikatakatara.
Ninende twende Yesu muno, wendo wake ndualuka, ndina munyanya ta Bwana Yesu.
Bwana Yesu wayonge
Ayunge, ayunge. Imba kwa lugha ya mamako.
ndio
Nenende twende Yesu muno, awendo wake ndualuka,
Bwana Yesu muno nyuka
ndina munyanya ta Bwana Yesu.
Bwana Yesu abayo
Abayunge, bayunge, niwonile twende Yesu muno, awendo wake ndualuka,
ayo Bwana Yesu mona Nadweta wakenu waryuka Inemo yawa Bwana Yesu
ndina munyanya ta Bwana Yesu. Abayunge, abayunge.
ayuge ayuge.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, my God.
Amen.
Mimi sina rafiki kama Bwana Yesu.
Hallelujah. Kweli.
Hallelujah.
Yes.
Na hapa anasemaje? Ananipenda. Hallelujah. Na hakuna mwingine.
Amen.
Sina rafiki mimi Mombasa.
Ndio.
Sina rafiki.
Yes.
Sina rafiki kama Bwana Yesu.
Ndio Bwana.
Kala bateka maheta rabaende.
Hallelujah. Ooh, rakapa.
Even my own children, they cannot love me the way now Jesus loves me.
Yes, sure, sure, sure.
Even my late husband did not love me the way now Jesus loves me.
Ooh, shakatarika badusika.
Sina rafiki mwingine kama Yesu.
Mwingine sina rafiki mwingine kama Yesu.
Haleluya. Na tunatangaza hatuna rafiki mwingine.
Kama Yesu.
Katarika masaika.
Ooh, shakatarabatarabatarabataraba.
Wamama anaweza badilika.
Yes.
Oh my God. Ndugu anaweza badilika. Lakini Yesu peke yake hawezi badilika.
Yes,
Wapendwa anaweza badilika. Lakini Yesu peke yake hawezi badilika.
yes.
Na tulimpata rafiki, my God, asiyebadilika. Kwa hivyo hata mtu akikuchukia, haleluya.
Amen.
Watu wakipata attitude, haleluya. Kumbuka ni jambo hili, uko na rafiki, my God.
Ndio.
Uko na rafiki. Haya maleta.
Ndio. Amen.
Niko na rafiki Jesus ambaye hawezi badilika.
Ooh, shakatarabakatarabaраbubu.
Hawezi badilika.
Amen.
Upendo wake unaitwa agape love.
Ndio.
Agape love cannot change agape love.
Yes, oh Jesus.
Jesus. And what I wonder is that agape love. Hallelujah.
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 You not have enemies in this world. Utakuwa na maadui katika hii dunia, lakini nakwambia hivi dadangu, ndugu yangu, hallelujah.
Oh Jesus.
Kuna mmoja saidi, he sticks closer than a brother. Sticks closer than a brother.
Oh yes. Ndio.
Nikilala ako na mimi, nikitembea niko na mimi, nikipita pita kando kando ya accidents niko na mimi. Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Jesus.
So, what we desire, it is just to love this Jesus back. To love this Jesus back. Unaimba love songs for Jesus.
Hallelujah.
You know there are love songs for Jesus.
Yeah.
Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, kwani ulinipenda.
Penda tunakupenda, penda.
Oh, how I love Jesus,
Oh, I love you, Jesus.
how I love Jesus, how I love Jesus.
I love you, Jesus. I love you, Jesus.
First loved me.
Ai, unamwimbia when you feel the spirit moving.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
In the bathroom unastop kwanza kuoga. Hallelujah.
Amen.
Anapenda sana kushuka bafuni. Hallelujah.
Amen.
Oh, I love Jesus.
Love you, Jesus.
You know ukiwa bafuni uko naked. Hallelujah. Na I think ndio maana anapenda kushuka hapo.
Amen.
Uko vile alikuleta duniani.
Yes.
Eh!
Yes.
Umepata revelation sahihi. Yes. Uko vile alikuleta duniani. And that's the reason. Na si unajua ni maji ya uzima. Hallelujah.
Amen.
Sie ni maji ya uzima. Ukijimwagia maji hivi tu unasikia kwa wimbo kanakuja. Kakikuja stop kwanza. Imba iko kwa wimbo. Kuna kitu inatendeka.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Usiende bafuni haraka haraka. Hallelujah.
Amen.
Anapenda sana kumove in the bathroom. Kali masita ya maeta ya masia.
Oh, shakata kata batika.
Jesus. Make love with your master.
Amen. Amen.
Make love with your master.
Hallelujah.
You love him back.
Yes.
Jesus. And when you love him back, see, hata Yesu ana favorite wake.
Yeah.
Si alikuwa na Martha na Mary na Lazarus.
Amen. Yes.
And you happen, you know, I happen to be called Martha.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kalibasia baita. Na kuna Mary hapa.
Urakash.
I refuse to lose my position.
Eh. Yes.
I refuse to be the mother of the Bible. Yule alikuwa anahangaika hangaika na mambo mengi. I choose to be like Mary.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
But provided my mother gave me that name, Mother. Of course, I'm a friend of Jesus.
Yes.
Kanda libosika. You can also baptize yourself.
Urukashaka.
Kwa sababu kwa Yesu hakuna gender.
Yes.
You can also call yourself Mary.
Ndio.
Kwa Yesu hakuna wanaume na wanawake.
Mm. Mm.
Yes. Pastor Patrick can call himself, from today I'm Mary.
Mm. Yes.
I will sit at the feet of the Master.
Mm.
That is where I belong.
Mm.
At the feet of the Master.
Yes.
And you come and sit at the feet of the Master here in this house alone when there is no disturbance.
Yes. Amen. Hallelujah.
Wewe na Yesu tu nyinyi wawili. Me and Jesus. Kuna wimbo Lucy anapenda kuimba.
Yes. Yes, Jesus.
It's only me and you, Jesus.
Mm.
Hallelujah.
Mm.
Me and you, Jesus. Na unajua hiyo wimbo ya Lucy.
Mm.
Yesu anajua. Only me and you, Jesus. Sasa hiyo ndio upende sana.
Yes.
Me and you, Jesus.
Mm.
Penda tu kukuwa na Jesus.
Mm.
Amen.
Amen.
Because he loves you so, so much.
Hallelujah.
Vitu vile vingine zote kanyangia.
Ruka baba shikata.
Amen.
Amen.
Kanyangia.
Asante Yesu.
Focus on this God.
Asante Bwana.
Put your eyes on Jesus. Put your eyes.
Urakatare.
Inaambiangwa fix your eyes on Jesus.
Mm.
Ni fixing. Unasikia?
Mm.
Ukifix you cannot be distracted.
Ndio.
Si unakumbuka my father alisema alipokuwa kijana kule kwa kanisa yetu ya AC, akisoma zile verses za Biblia, ndiye asisahau, alikuwa anakuja na anafix macho yake mahali pale kuna katundu.
Yeah.
Amen. So that asisahau. Na unaona alikuwa religious, lakini kwa sababu amefix his eyes pale juu hakusahau.
Ehe. Eh. Ndio.
Sawa? Eh?
Mm.
Na sisi tukifix our eyes on Jesus, hizo vitu vingine hatutashughulika nazo.
Ndio.
Wewe, hizo mavitu vingine hatutashughulika nazo.
Ndio.
So we keep fixing our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith.
Yes. Mm.
We fix our eyes on Jesus.
Mm.
Hivi baba anafanyanga hivi, anafanya hivi. Napenda vile anafanya, mimi sijui kufanya vizuri. Anafanyanga hivi. Very nice. Hallelujah. Anasema fixing my eyes on Jesus. And I choose to fix my eyes on Jesus. I refuse maneno ya hapa, baba sijui kitu gani, sitaki.
Hallelujah. Yeah.
I'm fixing my eyes on Jesus. Hizo vitu vingine vidharau. Ukidharau shetani wajua ataenda. Akiona ushughuliki na kile anafanya, aya, analeta sijui kitu gani.
Ndio. Anakula kona.
Uko very busy. Uko very busy na worship. Amen. Mtoto anafanya sijui kitu gani. Hata ni kama he has done nothing because that you know that one is a mighty man on the land. That's what the Bible says.
Yes.
Unajua the word, what the word says. He is mighty on the land, my God.
Mm. Mm.
Our children will be mighty on the land and they'll be greater than you.
Yes.
That is the Bible.
Amen. Mm-hmm.
It doesn't matter what they are doing.
Amen.
We fix our eyes on Jesus.
Yes.
And we say, they are mighty on the land, Jesus.
Mm.
Yes, and you have said it. You are not a son of man that you can lie.
Hallelujah.
And have you spoken, my God? And will you not make it good?
Mm.
This one unabadilisha yeye.
Mm. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Sikiza nikwambie, ule anababaika na watoto hapa. Hallelujah. Ile maneno ulimwambia akiwa mdogo, Ile neno la Mungu nimwambia, Bwana asifiwe.
Amen.
Hata akijaribu kwenda astray, anaweza jaribu of course, akaenda tena mbali.
Uh-huh. Uh-huh. Mm.
Haleluya!
Amen.
Lakini ile nono ulimwambia la Bwana ya kwamba Mungu ameniokoa pamoja na nyumba yangu, hii wokovu ni yangu na watoto wangu na wajukuu na vitukuu mpaka fourth.
Mhm. Mhm. Mm.
Hii wokovu ni yangu, ni ile ya Loisi na Eunice, nyanyake Timothy.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Aya maeta ande hata akifanya aje, my friend, hiyo neno ulimwambia, hiyo neno alisikia kanisani ni kama ndoana.
Osha tarabarababa. Mm. Mm. Mm.
Haleluya!
Mm.
Unaona vile ndoana inafanyanga kule bara kwetu, wacha huku ni neti huku, Bwana asifiwe, ya kufish, lakini kule watu tumetoka kule bara tunaelewa ile ndoana ya kufanya fishing.
Mm.
Amen.
Mm.
Ilikuwa inarushwa tu hivi sha kwa maji, inaenda hivi hivi hivi, inashika samaki, ikishika unafuta, umesikia imeshika, mwenye mvuvi anafuta.
Mm.
Amen.
Amen.
Na huyu Yesu ni mchungaji wetu.
Amen.
Amen. Na neno lake ni kama hiyo ndoana, anamfuata huko university auko huko, anamfuata kule yuko, anajifanya anaenda disco, anamfuata huko.
Amen. Ndio. Mhm.
Akikaa hapo anasikia sauti ikimwambia hata hapa si kwako. Haleluya.
Mm.
Anakuja nyumbani macho red, lakini sauti inamuongelesha ni hiyo ndoana Yesu amerusha.
Mhm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Soon and very soon utaona ndio huyo amerudi tena kanisani.
Ndio, ndio.
Hata no preaching. Amen.
Amen.
Hakuna kuhubiri, maana ulihubiri na ukamaliza.
Mhm.
Ndio kumwangalia na kumwambia my dear son, my dear daughter.
Mhm. Mhm.
Hallelujah.
Amen.
You are a great woman of God.
Mm.
Akivaa kanguo kamefika hapa. Hallelujah.
Amen.
Hakuna kugombana manake you are a woman of God. You are full of the Holy Ghost.
Oh, yes.
And you are not seeing those short dresses.
Eh.
What is a drag? Hizo manywele. Amen. La supata ya wacha nikupatie testimony moja. Ninayo mimi, wajua nimeshosho niko na wakubwa sasa eh.
Eh.
Na wengine walipita hizo njia. Hallelujah.
Amen.
My big son akaenda Embu kusalimia sister yake alikuwa amemaliza form 4. Glory to God.
Mhm.
Akaenda mahali kule akakaa for a year. Hallelujah.
Amen.
Akakuza nywele. Glory to Jesus. Haya ndio huyo. Amemaliza mwaka mimi hatujaonana. And then sasa akarudi mpaka tu Mombasa. Nywele siko kubwa kweli kweli za Jose na nilipojua na nywele kama za nyanya siko singa. Hallelujah. Zimewekwa kama zile za ndani zimewekwa vizuri. So he came very early in the morning. Amen. I was asleep. Sasa nasikia watu wanacheka sitting. Amen. Mtu amefika na watu wakisafiri wakifika wanakuja straight bedroom kuja kunisalimia. Naona nje sasa bwana haji kunisalimia. What is kule sitting wanamwambia hey, mama atashtuka bwana. Hey, mama atashangaa.
Eh.
Ai kule anaambia na masista, ai mama atashangaa. Jose, what is this you've done, my dear? Nikaona mjamaa hakuji bwana. Bwana asifiwe. Ni saa yenu ulifanya vizuri kulala.
Amen.
Haleluya. Si mimi niliambia lala.
Amen.
Pastor Patrick mtajisort na Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kupatia hii story kabla bwana yake kama kuna kamoja katakusumbua nikupatie testimony. So me I woke up, maana huyu jamaa amekaa hajaamka.
Mm.
So mimi nikaja sitting. Amen.
Amen.
Sikushtuka. Amen. Ai nikamsawaka cheka kweli kweli. Nikamsalimia, hi Jose, how have you been? Good mama, I don't know what nini nini. Sikutaja nywele mimi. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu mtoto wangu hawezi funga nywele kama mwanamke hawezi. Hawezi. Kwa hivyo huyo si Jose amefunga nywele.
Mm.
Hawezi funga. Yesu uko wapi? Mchungaji. Wewe ndio mchungaji wetu. Jesus. So akakaa hapo na nywele zake my friend kubwa.
Mm.
Okay. Anaendelea kutafuta kibarua kidogo. Sasa sina shughuli na nywele. Sina shida na nywele. Sina shida. Wewe ni mighty chosen generation.
Amen.
This is salvation, it is mine na yako.
Yes.
Na uwezi epa.
Mm.
Mkuu, I'm more than a conqueror.
Yes.
More than a conqueror.
Mm.
So Jesus has conquered for me. This nywele is not yours.
Amen. Mhm.
Okay, akaendelea akakaa naye nywele yake pale kule mtaani we. Hai, Jose alienda Embu akabadilika kweli. Haleluya. Akaenda akapata job in an hotel. Alipopata job akaitwa na manager. Akaambiwa Jose, under one condition. Hii nywele unaenda kunyoa saa hii.
Wow.
Ah! Ah! Ah!
Akaambiwa 500 ndio hiyo. Go and shave your hair. Hiyo 500 ilimuuma sana. Kunyoa nywele na 500. Na yeye ananyoa na 50 ama 100. Lakini sasa bosi amesema enda unyoe pale 500. Nywele yote ikanyolewa ikakuwa kama ya Pastor Patrick. Hey!
Hey.
This God is so powerful.
Amen.
You can ndio hizo kelele ni za nini? Hizo kelele ni za ushindi.
Ni ushindi. Mm.
Amen.
Amen.
He came back home with the shaved hair up to today.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
He has never kuguza nywele tena.
Amen.
Because he was not, that is not my Joseph.
Yes.
Ilikuwa ni counterfeit.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo achana na pressure za watu wakivaa nguo zimefika hapa.
Amen.
Achana na mtu. Wao pia walikuwa wengine. Siku hizi ni maasha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa mahande abasika.
Yes, yes, Lord.
Yes, imefika hapa.
Mm.
Na miguu hiyo Bwana. Haya.
Mm.
Hivyo. Lakini this one is not my daughter.
Mm.
Si not. Haya, si ni hivyo. Kwa hivyo wapendwa, let us fix our eyes on Jesus. He loves us so much.
Mm.
He cannot allow our children to perish.
Mm.
Hawezi.
Mm.
He cannot allow our children to bring sorrow in our lives. He cannot.
Mm. Mm.
Hawezi, hawezi.
Sure.
Yako wewe ni kuomba na kunyamaza hapo.
Mm. Mm.
Hakuna kugombana na mtu yeyote.
Amen.
Ukiwa Yesu anakupenda na anakupenda sana, kwanza hataki stress.
Mm-hmm.
Ati wewe kinyanya hapo unasumbuliwa na watu. Hakuna, Mungu hawezi kubali. Hawezi.
Amen.
At your old age, you will be fruitful, amen. And you will be happy. Maana everybody will be serving the Lord. No stress. Amen.
Amen.
All of them minus nobody.
Mm-hmm.
Kama ni tano wote wanatumikia Yesu. Hata akijaribu kwenda vipi, atawafuta na hiyo ndoana wote watamtumikia Mungu wako. Lazima mtumikie Mungu, lazima wamtumikia huyu Mungu wako.
Amen. Amen.
Na tunatangaza wote watamtumikia Mungu wetu.
Yes.
Na hatutangoja wakue huko, hapana, wanaanza right to the nation.
Mm. Mm.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna, tumekataa kabisa. Hawataenda sijui wapi, hakuna hizo manywele hawatakuza.
Mm.
Bana, wanaanza kutumika mapema maana Yesu anakuja. Wanaanza kuimba wakiwa kama yule mchago yangu.
Yes, amen.
Hallelujah. Anacheza keyboard. Amen.
Amen.
Akienda shule hivi amejazwa na Holy Ghost. Manywele zitatokezea wapi? Hallelujah. Yes, so it is like that, my dear sisters.
Mm.
Let us fix our eyes on Jesus.
Yes.
And know that he loves us so much. Kuna hiyo Psalms nilikuwa nataka nisome sasa, Jesse.
Mm.
Utakuja kuwasomea tu wasikize the word, alafu wataenda wajisome nyumbani na waachilie Roho Mtakatifu wa Mungu awapatie ma revelation.
Mm-hmm.
Psalms 103, very powerful psalm. Jesus.
Mm-hmm.
Soma hiyo Pastor Jesse mbio mbio nimalize.
Psalm 103.
Psalms 103, the whole of it. Yes.
Bless the Lord, O my soul, and all that is within me, bless his holy name.
Yeah.
Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your iniquities,
Mm.
Yes.
Yes.
who heals all your diseases,
Unasikia hapo eh?
who redeems your life from destruction,
Yes.
Mm.
who crowns you with loving kindness and tender mercy, who satisfies your mouth with good things,
Yes. Yes. Unasikia?
Mm-hmm.
Endelea kabisa.
so that your youth is renewed like the eagles.
Mm.
The Lord executes righteousness and judgment for all who are oppressed.
Yes.
He made known his ways unto Moses, and his acts unto the children of Israel. The Lord is merciful and gracious, slow to anger, and plenteous in
Umesikia verse 8? The Lord is merciful and gracious, slow to anger and abounding in mercy. Haya, endelea.
He will not always chide, neither will he keep his anger forever. He has not dealt with us after our sins, nor rewarded us according to our iniquity. For as high as the heaven is above the earth, so great is his mercy towards them that fear him.
Yes.
Mm.
Umesikia? So great is his mercy towards those who fear him. Endelea.
As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions from us.
Amen. Endelea.
Like a father pitieth his children, so also the Lord pities them that fear him.
Umesikia? Anakuhurumianga sana kama vile wewe pia unahurumia watoto wako. Ai, endelea.
Mm.
For he knows our frame. He remembers that we are dust. As for man, his days are as grass, as a flower of the field, so he flourisheth.
Yes.
For the wind passes over it, and it is gone, and the place thereof shall know it no more. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that fear him, and his righteousness unto children's children.
Umesikia hapo? Umesikia unto children's children? Si umesikia hapo? Unto children's children. Hiyo iko ndani yako, iko ndani ya watoto wako, na watoto wana mbele huko kote mpaka fourth generation. In the name of Jesus Christ. And nothing can change it. Endelea Pastor Jesse.
Acha nirudie hiyo. But the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting upon them that fear him, and his righteousness unto children's children.
Yes.
To keep such as keep his covenant, and to those that remember his commandments and do them. The Lord has prepared his throne in the heavens, and his kingdom rules over all. Bless ye the Lord, all ye his angels that excel in strength, and do his commandment, hearkening to the voice of his word. Bless ye the Lord, all his hosts, and all the ministers who do his pleasure. Bless the Lord, all his works, in all the places of his dominion. Bless the Lord, all my soul.
Haleluya. Simama mwambie Bwana ni asante. Na mwambie zamu ni yako. Rika malisa pata ya kusia. Mwambie Bwana hutahangaika na mambo ya dunia hii. Utaweka macho.